Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus Christ. Resatabayakata. Lotobosatakabrata. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Wakati huu ninatabiri juu yako, malaika wa Bwana washughulikie hali zote zinazokusumbua. Ninaagiza malaika wa Mungu washughulikie hali zote kwenye maisha yako ambazo zimekuwa na ugumu. Malaika wa Bwana washughulikie mambo yako, washughulikie familia yako, washughulikie ndoa yako, washughulikie uchumi wako. Ninaamuru wakujilie mahali ulipo, wakusaidie jioni ya leo. Take it. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu achilie neema hii juu ya maisha yako. Lesorabasataka. Punguza sauti. Wapo watu wakati wananyanyuliwa na malaika wa Bwana katika ulimwengu wa roho kuwapeleka kwenye hatima zao. Ninaona mkono wa Bwana unakunyanyua, malaika wa Bwana unakunyanyua, wanakupeleka kwenye hatima yako. Pelekwa mahali ambapo Bwana amekusudia jioni ya leo. Fikishwa kwenye hatima yako jioni ya leo. Vile vikwazo vinaamrishwa kuondoka kwa sababu Yesu anakufikisha. Wako vijana wanapelekwa kwenye hatima, wako mabinti wanapelekwa kwenye hatima, wako watu wanainuliwa na Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rasekete sikogo. Roho Mtakatifu, haya ni majira ambayo sasa ninahitaji kuwawekea watu mikono. E Bwana, nataka Mungu niletee watu kwa nguvu za ajabu sana, wale ambao jioni ya leo umekusudia mkono wa nabii uwe juu yao, waweze kubarikiwa. Wasogeze kwa nguvu yako Roho Mtakatifu kwenye madhabahu hii, wanawake kwa wanaume, kwa nguvu zako Roho wa Bwana, katika jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu ikulete kwenye madhabahu yenyewe kwa ajili ya hatua mpya, kwa ajili ya hatua mpya, kwa ajili ya jambo jipya kwenye maisha yako. Orakabashatakabashataribo. Ila mikono yako juu namna hii. Achana kuhangaika na viti. Hivyo viti waachie wahudumu. Wewe nisikilize huku. Huu ni wakati Mungu anataka kukusaidia wewe. Ninatamka hivi, ila mkono wako juu. Nisikilize mimi. Nasema hivi, yupo Mungu wakati huu hapa. Kuna watu Mungu anahitaji niwaguse mimi nabii hapa. Ninachotamka ni Mungu akusogeze kwenye madhabahu. Wewe ambaye Mungu amekusudia jioni ya leo, malaika wa Mungu kusanya hawa watu kwenye madhabahu kwa namna ya tofauti, kwa namna ya pekee, walete kwenye madhabahu yako Jehova. Zeta paya kato sita, raita baria sita, lekotaria baso teke, rimasia. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Roho Mtakatifu ana fix mambo yaliyokuwa yameshindikana kwenye maisha yako wakati huu. Kuna mambo yalikuwa magumu yanapokea suluhisho. Wewe ambaye umekusudia jioni ya leo kupokea suluhisho, likujilie wakati huu kwa jina la Yesu. Pokea suluhisho kwenye maeneo yote ya maisha yako. Pokea suluhisho kwenye uchumi wako. Pokea suluhisho kwenye kazi yako. Pokea suluhisho kwenye shughuli zako. Iko jambo Mungu anafanya kwenye kazi yako. Kuna watu Mungu anataka kuwapa hatua ya kifedha. Umekuwa unahangaika kifedha. Mungu anataka kukupa hatua kifedha. Wewe unayenisikiliza wakati huu, inua mkono wako juu. Kuna watu wanapokea mpenyo wa kifedha. Kuna watu wanapokea mpenyo wa kifedha katika wiki hii. Mpenyo upatikane kwako. Pokea huo mpenyo. Pokea huo mpenyo kwenye maisha yako. Pokea huo mpenyo kwenye maisha yako. Pokea huo mpenyo kwenye maisha yako. Asante Roho Mtakatifu. Hebu simama nyinyi niweke mkono, kwa sababu nilikuwa nahitaji niweke mkono. Sikiliza. Ninapokuwekea mkono, Mungu anauachilia msaada wake kwenye maisha yako. Usiogope. Mungu anaachilia msaada kwenye maisha yako.
Mungu anaamua kufanya mageuzi kwenye maisha yako kuanzia leo. Pokea kugeuzwa upya. Pokea msaada wa Mungu katika maisha yako. Mungu akupe msaada katika maisha yako. Mungu akupe msaada katika maisha yako. Haleluya. Wanawake wote weka mkono kwenye tumbo lako. Wanawake wote weka mkono kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako. Nataka utamka uponyaji wa tumbo lako. Kwa jina la Yesu, hilo tumbo nataka liponywe kuanzia leo. Chochote kinachokusumbua tumboni, liwe pepo, liwe jini, uwe ugonjwa, iwe namna yoyote ile, pokea kupona katika jina la Yesu. Hesabu mara tatu, uponyaji uingie ndani yako. 1, 2, 3. Pokea uponyaji. Pokea kupona tumbo lako. Pokea kupona tumbo lako. Hiyo nguvu kwenye tumbo ihamishwe. Hiyo nguvu kwenye tumbo ing'olewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe jini kwenye tumbo, wewe jini uliyekaa tumboni wewe, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka kwenye hilo tumbo. Kimbia. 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 Kimbia kwa jina la Yesu. Peleka nje. Ng'oka. Hama kwenye tumbo lake. Wewe ni adui. Wewe ni adui. Toka kwenye tumbo. Ninaua viini vyote vya mashetani kwenye tumbo lako. Ninaunguza kwa moto kila aina ya pepo aliyefichama. Wewe pepo uliyekaa kwenye mguu wa kushoto, unautesa huo mguu huyo mwanamke, hivi sasa na kuapisha kwa moto Roho Mtakatifu, toka kwenye mguu haraka. Kimbia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, e Bwana Mungu wangu. Sema kwa sauti, e Bwana Mungu wangu, asante kwa kuniponya. Nyanyua mikono yako juu namna hii. Nyanyua mikono yako hii. Nataka Mungu aguse mikono yako. Upako utoke hapo, Mungu akuguse kwenye mikono yako. Pokea upako kwenye mikono yako. Angalia Mungu anachofanya. Upako umeshuka kwa ajili yako. Pokea kwa ajili ya biashara yako. Pokea kwa ajili ya nyumba yako. Pokea kwa ajili ya kazi yako. Pokea kwa ajili ya familia yako. Pokea kwa ajili ya masomo yako. Pokea kwa ajili ya huduma yako. Pokea kwa ajili ya hatua mpya katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu 10 wanaguswa kwa kiwango kingine sana. Naona hapa watu 10, watu 10, watu 10. Mungu anawagusa kwa kiwango zaidi. Pokea huo upako uje juu yako, uje juu